Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Septemba 23, somo linasema tegemeo thabiti kwa Yesu. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Warumi 15 mstari wa 13. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kutuamsha tena tukiwa wazima. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Ukawe mwalimu na mtafsiri wetu katika jina la Yesu, amina. Wakati fulani ufahamu wa kina wa kutostahili kwetu utaleta mguso wa kutisha katika nafsi. Lakini hili si uthibitisho kwamba Mungu amebadilika kwetu au sisi kwa Mungu. Tunapaswa kuushika mkono wa Yesu kwa imani na kumwamini kikamilifu nuruni sawasawa na gizani. Shetani anaweza kunong'ona, wewe ni mwenye dhambi mno kiasi cha kutostahili kuokolewa na Kristo. Wakati ambapo unakiri kwamba wewe u mwenye dhambi na asiyestahili kweli kweli, unaweza kukabiliana na majaribu kwa sauti kubwa. Kwa nguvu ya upatanisho, ninamtambua Kristo kuwa Mwokozi wangu. Sitegemei wema wangu, bali kwa damu ya thamani ya Yesu inayonitakasa. Wakati huu ninaiweka nafsi yangu isiyojiweza kwa Kristo. Maisha ya Mkristo yanapaswa kuwa maisha ya imani iliyo hai daima. Imani isiyoshindwa, tumaini thabiti kwa Yesu, litaleta amani na uhakika nafsini. Kila kikwazo, kila adui wa ndani, anaongeza tu uhitaji wako kwa Kristo. Alikuja kuondoa moyo wa jiwe na kukupatia moyo wa nyama. Mtumainie yeye kwa ajili ya kupata neema maalum ili uweze kuyashinda makosa yako ya pekee. Unaposhambuliwa na majaribu, kwa uaminifu uvipinge vishawishi vya uovu. Iambie nafsi yako, ninawezaje kumkosea heshima mkombozi wangu? Nimejisalimisha mwenyewe kwa Yesu, siwezi kuzifanya kazi za shetani. Mlilie Mwokozi mpendwa kwa ajili ya msaada ili uangamize kila sanamu na kuiacha kila dhambi uipendayo. Hebu jicho la imani limwone Yesu akiwa amesimama mbele ya kiti cha enzi cha Baba, akionyesha mikono yake iliyojeruhiwa anapoomba kwa ajili yako. Amini kwamba unapata nguvu kutoka kwa Mwokozi wako wa thamani. Kwa imani zitazame taji zilizowekwa kwa ajili ya wale ambao watashinda. Usikilize wimbo wa furaha wa waliokombolewa. Anastahili, anastahili mwana-kondoo aliyechinjwa na ametukomboa kwa ajili ya Mungu. Jaribu kuyaona mandhari haya kuwa ni halisi. Stefano, mfiadini wa kwanza, katika pambano lake la kutisha dhidi ya falme na mamlaka juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, alitamka, "Tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu." Mwokozi wa ulimwengu alifunuliwa kwake akiwa anaangalia chini kutoka mbinguni juu yake kwa shauku ya kina kabisa, na nuru tukufu ya utukufu wa Kristo iliangaza usoni mwa Stefano kwa mwangaza mwingi kiasi kwamba hata adui zake waliona uso wake uking'aa kama uso wa malaika. Ikiwa tutaruhusu akili zetu kumtafakari Yesu zaidi na ulimwengu wa mbinguni, tutapata kichocheo na msaada wenye nguvu katika kupambana mapambano ya Bwana.
Kiburi na kuupenda ulimwengu vitapoteza uwezo wao kadri tunapokuwa tukitafakari utukufu wa nchi ile nzuri ambayo hivi punde itakuwa makazi yetu. Karibu na uzuri wa Yesu, mivuto yote ya kidunia itaonekana kutokuwa ya thamani. Utasoma The Review and Herald la Novemba 15, 1887. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema tegemeo thabiti kwa Yesu. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa kunena nasi kupitia somo la leo. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi ili tukaliishi somo hili katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.